Naam, raha zizi nyonga mkalia hini.
Hivi unanipenda kweli?
Unaniuliza swali gani hilo? Mbona swali dogo sana unaniuliza? 99% ya upendo ipo kwako. Kwa hiyo kuhusu hilo nipigie tiki tu.
Sawa, maana nimekuuliza hivi. Unazidi sana kunichanganya siku zinavyozidi kwenda. Nisije nikakupenda sana afu mwisho wa siku ukatokea ukaniacha.
Najua umependa misumari na mikando pia, lakini sio na mume wako. Ushawahi kufikiria kuhusu yeye?
Ah ah. Sasa mambo ya mwanaume wangu hapa yanafuata nini? Mimi ninachotambua kwamba wewe ndo unanijulia mimi. Yule achana naye bana. Hana lolote, ndio maana mpaka sasa hivi hapa nipo kwako wewe.
Kuhusu hilo hata usijali. Kuhusu hilo hata usijali. Hapo nitakupa mapenzi ya kila aina, unayojua na usiyoyajua. Maana hata wewe mtoto ni fundi. Sijui wapi jamaa anapofeli. Yaani hata nikilala ndani kwangu muda wote tunakufikiria wewe. Mtoto unanimaliza wewe. Laiti jamaa angekuwa hajakuoa, mimi ningekuwa nimeshakuja nyumbani kwenu kutoa posa ili nikuoe. Yaani unanipatia kweli mama, sio kidogo. Maana nikileta huku imo, nikirudi huku imo, nikija kati ndo usiseme. Yaani kama danadana. Wewe cha ufupi wangu cheusi mangala. Ai,
Wewe usijali. Yaani mwanaume mwenyewe simhofii. Kwanza sijali afu hata simpendi.
Sasa ngoja nikachukue simu yangu, maana kuna mtu nilikuwa nimeongea naye kuhusu mchongo wa kazi. Alafu kisha nije nimalizie. Si unajua kipindi tena hichi lazima niendelee nacho.
Ah bwana, na wewe mbona tena umeanza hivyo?
Usijali, si unajua tena jamaa yupo. Lazima nije nimalizie kipindi. Yaani nichape kisawa sawa. Zaidi ya hapa nilipokuchapa. Alafu kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Si unajua michezo yetu ya pipi kifua na asali. Tulikuwa tujapita nayo.
Basi usichelewe.
Siwezi kuchelewa.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika. Na mie kwake ni kama chambo, ni muda wowote akitaka kunimeza. Penzi letu la miaka miwili mitatu halijapitana, hatujakutana kimwili kimwili, sio kama jogwa pandi mtungini, huwa napandana. Nikimuomba taki anachiti, wote niseme mana kufuko mnaniona naweza.
Vipi, usalama upo?
Ndio.
Mbona una wasiwasi hivyo na sijakuzoea hivyo?
Hakuna matatizo.
Alafu kingine, naona kuna shati ya jirani hapa. Imefuata nini humu ndani?
Kwenye kamba nilichukua nikaleta hapo. Ilikuwa imedondoka.
Una uhakika? Sikiliza nikwambie, ukweli mara nyingi humweka mtu huru. Kama kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na jirani, ni heri ukaniambia mapema, maana nikijua kwa jitihada zangu nitakuja kufanya kitu kibaya.
Kulikoni? Mbona umerudi kimya kimya sana?
Nimemaliza masuala ya kazi, kwa hiyo nimerudi kupumzika, hivyo sikuona sababu ya kukupigia simu hali ya kuwa nakuja huku huku, lakini imenistaajabisha kidogo, nimekuta shati yako chumbani kwangu. Vipi, unafahamu lolote kuhusu hii shati?
Amna, unajua nilikuwa nimempa mkeo pale nipigie pasi. Kwa hiyo ni vile tu nikawa nimesahau kuichukua. Ni hivyo tu.
Akupigie pasi. Lakini mbona shati yenyewe nikiangalia kama chafu?
Unajua tena sisi bwana wavivu kufua bwana.
Sawa, mara nyingine kuwa sana.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie, bila shaka mjue yaliyo kilio huenda
Mume wangu, mbona kama una mawazo sana?
Kuna wakati moyo unatamani ulie kama mtoto, lakini utu uzima unakufanya tabasamu aliyakuwa na maumivu. Kelly, nahisi kuna mchezo unachezeka. Tena nyuma yake kuna maarifa kabisa wanapuliza filimbi.
Mume wangu, mchezo gani tena huo? Kwa hiyo huniamini mimi?
Unahisi naweza nikakuamini kwa vitu vinavyoendelea humu ndani? Labda nikuulize swali. Hivi, tangu niondoke humu ndani, hakuna michezo mibaya uliyoicheza humu ndani?
Hapana kitu chochote.
Katika vitu ninavyoviogopa kwenye maisha yangu ni kubebeshwa aibu na mtu wa karibu yangu, tena mwanamke ninayempenda. Niliamua kuzificha aibu zake nikamweka ndani, alafu huyo ndo anibebeshe aibu. Ni kitu ambacho nakiogopa sana kwenye maisha yangu.
Basi ngoja nikuandalie chakula ili uweze kupata kula.
Hapana, wala sina njaa na sina hamu ya kula.
Hauna njaa na umetoka safarini?
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie, bila shaka mjue yaliyo kilio huenda mnisaidie.
Mpenzi wangu, afadhali hata nimekukuta.
Hivi mwanamke, mbona usikii? Niongee naye mara ngapi? Unawezaje kumwacha mmeo na unakuja huku kwangu? Na nishakwambia mumeo anapokuwepo punguza mazoea ya kuja nyumbani kwangu. Unataka niongeaje au nifanyaje ili upate kunielewa?
Kwa hiyo mimi kuja hapo kwako imekuwa ni kosa. Mimi nishakwambia yule achana naye, mimi nimekupenda wewe, kwa nini unielewi? Alafu kwa penzi ulilonipatia sio rahisi kukuacha.
Lazima nimuongelee kwa sababu unatengeneza ni hatari. Kwa sababu unapokuwa unakuja kwangu mara kwa mara, mwisho wa siku utakuja kushtukia issue. Alafu nimefanya kimakosa sana. Au unasababisha mimi matatizo. Mwanamke gani usiochoka mishindo? Au kosa langu mimi nimekupea mishindo mikali?
Wewe usijali bana. Ili jambo tutalifanya siri, sina hawezi kugundua chochote. Ndio maana nimetoka huko nimekuja hapa. Najitambua na ninaelewa ninachokifanya.
Hakuna unachojitambua wala kujielewa. Ungekuwa unajielewa wala kujitambua, ungebaki huko kwa mume wako na sio kuja hapa. Nishakwambia utaratibu hapa, mmeo akiwepo hamna kuja hapa. Paone kama kituo cha polisi, usisababishie matatizo ya mwanamke.
Lakini mpenzi wangu usiongee hivyo.
Tamaa tamaa zako za kingono hizo usije ukasababishia mimi matatizo. Hebu toka kuenda kwa mume wako.
Kidogo tu.
Kidogo kitu gani?
Mwanamke gani usisikia mishindo? Unageuzwa kila kona, unapigwa kila aina mishindo, lakini bado usikii. Mimi nimechoka, mimi mwenyewe natumia damu unajua. Nenda kwa mume wako akuulizishe. Mimi nimechoka sasa.
Jamani kimoja.
Hebu toka huko nenda kwa mume wako.
Shoga yangu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, yani sielewi sijui nianzie wapi kukwambia.
Umechanganyikiwa na nini tena?
Unajua kuna ujinga nimeufanya. Alafu hapa nilipo moyo wangu unanitafuna sana. Sijui hata kitu gani nikwambie.
Kitu gani tena iko shoga yangu? Alafu na mambo yako ya siri siri, utajikuta unakuja kufa hivi unajiona.
Unajua Malesa alivyoondoka, mimi nilikuwa natoka na jirani yangu. Alafu sasa cha kushangaza Malesa karudi jana bila hata taarifa. Na isitoshe tu nina ujauzito wa yule jirani. Namwambia kitu gani mimi Malesa?
Hivi una akili kweli wewe? Unachokiongea nakisikia kweli? Unawezaje kubeba mimba ya mtu wa nje aliyekuwa na mume wako ndani?
Taratibu, ndio maana nimekuita hapa nje tuzungumze. Malesa yuko ndani. Sasa mbona unapiga kelele tena?
I say, unawezaje kubeba mimba ya mtu ambaye ni jirani yako na wakati una mume wako yupo ndani? Wewe una ujasiri gani?
Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sielewi nifanye kitu gani. Ndio maana nimekuita hapa, labda unipe ushauri nijue jinsi gani nitafanya.
Sasa mimi nitakupa ushauri gani? Labda ukatoe hiyo mimba.
Nikatoe mimba?
Nani anapiga simu? Pokea, naweka loudspeaker.
Alo.
Alo. Alo. Vipi wewe yupo hapo? Nimekumisi sana. Na vitu vyote ulikuwa umeniagiza ninunue, nimeshavinunua. Maana uliniambia umechoka sana. Unahitaji kufanyiwa massage. Alo. Mbona huongei? Nipo nje hapa nakusubiri. Toka basi.
Jana nilikuacha ili nisiwe kero kwako. Sasa unaweza ukaniambia aliyepiga simu jana usiku na akaongea yale maneno ni nani?
Kwa hiyo mume wangu sasa hivi uniamini?
Unajua wewe, nimekupa uhuru ambao umeshindwa kuutumia. Yaani nimekupa uhuru ambao sasa unataka kujifanyia mambo yako. Ni kweli walisemaga dunia ina mapambo yake. Ukiacha majumba, mapesa, magari ni wanawake. Lakini wewe sio mwanamke. Wewe ni bomu la machozi ambalo nalikumbatia. Haiwezekani vitimbwi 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 kama nimeoa jeneza.
Kwani yote hayo yanatokana na nini?
Kwamba wewe ni kiziwi usikii au wewe ni bubu uongee. Okay, mimi nataka kujua hivi una mipango gani na hii ndoa? Kwa sababu toka mimi nimekuoa hatujawahi kufanya chochote. Ukiniambia oh mimi oh Sije kulala na mwanaume sijui hivi, na mimi nikakupa huo uhuru kwamba utakapokuwa tayari tutafanya hilo jambo. Sasa unajua we ni mwanamke mzuri sana, lakini usipotumia akili zitakazoumia ni sehemu za siri. Sasa mimi nataka kujua jambo moja tu na unijibu kwa ufasaha kwamba ni lini na ni siku gani ambayo utanipa hiyo jando.
Kwani kwa nini unakuwa na haraka kufanya mapenzi na mimi wakati mimi ni mke wako na muda wote niko na wewe?
Nisije kuwa natumia gharama kubwa kuwatunzia wenzangu. Sasa mimi nataka nikate huo mzizi. Sasa hivi natoka naenda ukweni, naenda kuzungumza na baba. Sasa nikirudi hapa nataka majibu kwamba ni siku gani, ni muda gani utanipa hilo tendo.
Na, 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 na. Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie, bila shaka mjue.
Ehe, umeniita hapa ndani tuongee nini?
Malesa ameshaanza kushtukia vitu tunavyofanya mimi na wewe, na hiyo inanikosesha amani mimi hata nikikaa ndani muda wote najishtukia tu.
Sasa wasiwasi wako mimi inanihusu nini? Alafu kitu kingine, kama mume kashashtukia, situachane. Unachong'ang'ania nini? Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu bwana. Mimi sitaki matatizo.
Kwa hiyo mimi kuja kukuambia hichi kitu nilichokuambia ndo unaniambia tuachane? Yaani unamaanisha nini?
Kwa hiyo nikwambie nini? Mimi nishakwambia wewe ulikuwa ni mtu wa starehe. Piga tembea niondoke. Nashangaa mwenzangu umepaki basi. Umenogea na kindi muutamu. Na nishakwambia kabisa, wewe ni mke wa mtu. Cheza kwa step. Unacheza bila step. Oa, fanya mambo yako mimi nifanye mambo yangu. Sitaki mazoea na wewe.
Na vipi kuhusu ujauzito, mimi naupeleka wapi?
Ujauzito? Yaani kitendo cha kupeana tu starehe mimi na wewe, taisha beba ujauzito. Sikia nikwambie. Kitanda kizai alama. Hiyo mimba mpelekee mmeo.
Yaani mimba yako wewe nikampe mume wangu. Hivi hiyo inaingia akilini kweli? Halafu ziko wapi ahadi zako ulizokuwa ukiniambia kila siku? Oh, mara unanipenda, huwezi kukaa mbali na mimi, mara Malesa angechelewa ungenioa. Leo ndo unanilipa hiki? Ni kitu gani mimi kibaya nimekukosea wewe? Yaani bora hata ungekuwa umeniacha mimi. Hiki kiumbe mimi napeleka wapi? Alafu hii ni dhambi. Nawezaje kumpa mtu ujauzito ambao sio wa kwake, ingali baba wa mtoto ni wewe na upo hai?
Aha. Nisikize nikuelekeze. Siku zote msanii kabla kwenda kuperform kwenye stage kuna kuwa na utambulisho. Yaani nasema promo. Na kabla ya mechi kuna kuwa na home up. Sina maana yake mimi nitanguliza kwanza promo, nikafuata home up, ndio nikafuata mechi. Lakini mwenzangu kanogewa. Kina kirefu cha zama cha maji. Mimi siwezi kukuokoa. Na sitaki kabisa mimi nigombane na mmeo. Na nimeshakwambia toka mwanzo, sitaki matatizo mimi na mumeo.
Kimoja, lakini wewe sio kunifanyia hivi mimi.
Ufanyaje? Mimi sina cha kukusaidia. Utajua mwenyewe bwana.
Kimoja. Kimoja.
Na, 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 na. Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie, bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni muda wowote akitaka kunimeza.
Baba mkwe, Mimi nimekuja hapa kama nilivyokupigia simu, nahitaji kuongea na wewe. Kwanza shikamoo.
Marahaba, karibu.
Kwanza kabisa kuna vitu vinavyoendelea nyumbani kwangu nashindwa kabisa kuvielewa. Nashindwa kujua nini tatizo au ni wapi nilipokosea, kwa sababu mimi mwanao nampenda sana na hakuna hata siku ambayo nilishawahi kumvunjia heshima, si kwenye simu wala si tukiwa nyumbani. Sasa mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Kuna vitu ambavyo vinaendelea nyumbani kwangu, mimi sivielewi kabisa.
Malesa, binti yangu mimi namjua vizuri na nimemlea mwenyewe, hana matatizo yoyote. Anyway, niambie, ni matatizo gani hayo unayoyaona nyumbani kwako?
Nahisi anatembea na jirani yangu.
Malesa, hicho kitu unachoniambia siwezi kukielewa, kwa sababu binti yangu mimi namjua, na kama ni njia ya kumchoka, tafadhali naomba mrudishe nyumbani.
Baba, mimi nimekuja kujenga na sijaja kubomoa. Nawezaje kuliangalia embe langu watu wanalila na chumvi? Baba, labda nikwambie kitu usichokijua. Mimi tangu nimeoana na mwanao sijawahi hata kulala naye hata siku moja.
Kijana, wewe huna akili. Hayo sio maneno ya kuja kuniambia mimi, na ulichokifanya ni kitu cha kipuzi. Mimi nimekuozesha binti yangu nikijua wewe ni gentleman, unakuja kuniambia miaka yote hujalala na mwanangu. Mimi kila siku namlaumu mwanangu, kwa nini huniletee wajukuu? Kumbe matatizo yanatokana na wewe.
Baba, mimi ni mtu ambaye huwa nasikiliza sana. Mke wangu aliniambia kuwa hajawahi kulala na mtu yoyote, hivyo nimpe muda wa kunizoea. Sasa naona kanizoea zaidi, yaani kanizoea kupitiliza.
Bogus, are you crazy? Yaani wewe mwanaume uliokamilika bado unaendeshwa na akili ya mwanamke? I say, yaani nisije nikakuvunjia heshima, naomba uondoke.
Kwa hiyo kosa langu kumsikiliza.
Hayo matatizo umeanzisha mwenyewe, na usitegemee kuna mtu wa kumaliza tatizo hili. Anayeweza maliza tatizo hili ni wewe mwenyewe. Go out.
Umejiandaa?
Kujiandaa kuhusu nini?
Naona sasa hivi unarudi utoto. Wakati natoka hapa nilikwambia naenda kuzungumza na baba yako. Nikirudi hapa nahitaji tendo la ndoa, kwa sababu wewe ni mwanamke wangu wa halali na nimekuoa kwa mahali. Sasa kuna haja gani ya kukaa na mwanamke?
Lakini mume wangu, mbona sasa hivi sio muda sahihi?
Muda sio sahihi. Ni muda gani sahihi kwako wewe? Naomba uwe unajitambua. Wewe hujaje kulala humu ndani, wala hujaje kwa ajili ya kupika. Kuna jambo lingine ambalo umelifuata hapa. Kwani wewe kwa babako ulikuwa upiki? Kwa mzee wako wewe ulikuwa uli? Hapo umekuja kufanya nini?
Kwani lazima tugombane? Mbona hili jambo tukikaa chini linaongeleka? Lakini
Wewe usingetaka ugomvi, ungenipa. He, ina maana wewe unataka ugomvi, si ndio? Sasa narudia tena kukuuliza, umejiandaa ama hujajiandaa?
kwa kweli mimi sijajiandaa. Na unajua kabisa hichi kitendo kinahitaji watu wote wawili tu tumeridhia mimi na wewe. Sasa wewe utanilazimishaje mimi kufanya na wakati sijataka?
Hujajiandaa, si ndio? Nisikilize kwa makini, utake usitake, leo natoa. Uliniambia hujawahi kufanya mapenzi, mbona nimekuta hamna kitu? Yaani demu tayari ishatobolewa, hakuna. Ni uongo gani tena unaweza ukanidanganya?
Lakini mume wangu, kwa nini umenifanyia hivi? Kwani mimi kipi nimekosea mpaka unifanyie hivi?
Unataka kuniambia imetoka na nini? Sina kuuliza wewe, unataka kuniambia imetoka na nini? Wewe, ina maana una majibu? Eh? Huwezi kunijibu. Nataka kujua ni nani aliyetoa usichana wako. Halafu mimi ukaja ukaniongopea kwamba eti oh, mimi sijai kulala na mwanaume, oh, sijui. Wewe, naomba unijibu.
Lakini mume wangu, naomba unisamehe, sirudi tena.
Kimya, kaa kimya wewe. Wewe chizi. Hivi na akili wewe ni mwendawazimu. Nisikilize kwa makini. Leo nataka uniambie utanilipaje hizo gharama zangu. Aidha tubadilishane majengo, uende kaburini, mimi niende polisi. Ah. Jirani, naona unaoshaosha vyombo.
Si unajua tena vyombo vyangu vimekaa ndani muda mrefu sana vichafu, na siwezi kuviacha viendelee kuwa vichafu. Unajua nyinyi mliooa mnafaidi sana. Ukirudi vyombo vimeoshwa, vimeshafuliwa, kitanda kimetandikwa, wewe ni kulala tu, napelekewa na maji ya kuoga pia.
Labda nikwambie kitu usichokijua. Yule ambaye yupo kwenye ndoa anatamani kuvuka kwenye ndoa, na yule ambaye hana ndoa anatamani kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hizo ni fikra za watu wawili ambazo hazifanani kabisa.
Lakini jirani, mbona mwanamke wako ni mzuri sana? Alafu usitoshe mwanamke wako yupo tofauti sana na wanawake hapa mtaani. Kwa sababu simuoni kwenye mikusanyiko ya vigoma wala vikoba wala michezo michezo ya wanawake wengine kama unaifanya mambo ya misamba misamba wanawake wengine. Unajua umepata mwanamke bora sana anayejali na kukea pia. Yaani namaanisha muda wote yupo ndani, anazunguka kuipamba nyumba yake.
Unawezaje kuligundua embe kuwa limeoza ukiwa unalitazama kwa maganda yake ni mazuri na limeiva vizuri?
Hapo sijakuelewa. Umemaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba unawezaje kumgundua mwanamke mzuri kwa kumtazama kwenye macho ya kawaida ama kwenye macho?
Zile ninavyomuona tu, unajua wewe ni jirani yangu. Kwa hiyo unavyomuona movement zake, mimi naona ni mwanamke bora sana na anakufaa sana.
Oh. Na vipi ukigundua mwanamke wako anatoka na mtu ambaye upo naye karibu?
We jirani, yani hapo umenigusa kwenye moyo. Yaani hapo sawa sawa umenigusa kalio langu. Mimi nikigundua mke wangu anatoka na mtu wangu yoyote wa karibu au jirani yangu, mimi ni mwendo kuingia ndani kuchukua simu ni kumchinja chinja, kwa sababu mtu anakuwa anacheza na hisia zangu, anacheza na tunda langu. Siwezi kumwacha salama, au nimpige mafuta.
Oh. Umejibu vizuri sana jirani, kwamba ukigundua mwanamke wako anatoka na mtu wako wa karibu kama jirani kwa mfano, unaweza ukachukua panga na kwenda kumchinja jirani, si ndio maana yake?
Ni mwendo wa kuchukua panga na kumkatakata, kwa sababu huyo jirani, kama haiwezekani jirani atembee na mke wako, kwa sababu mtu anajua sasa huyu ni mke wako, mke wa jirani yake, kwa nini atembee naye? Huyu ni sio kumwacha, ni kukatakata.
Basi sawa jirani, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo.
Ah, jirani. Kwa hiyo ina kwa hiyo inamaanisha mke wako anakusaliti.
Nitalifanyia kazi.
Na, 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 na. Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika. Na mie kwake ni kama chambo, ni muda wowote akitaka kunimeza. Penzi
Nilikuwa nahitaji nizungumze naye kidogo.
Unataka tuzungumze kuhusu nini?
Kelly, hebu jaribu kuwa mpole kwanza. Kwani mimi tuna ugomvi?
Wewe ulisema unitaki na uhitaji tena mahusiano na mimi. Sasa unachokihitaji tena tuongee kitu gani? Kama ni kitabu ushafunga kurasa, kwa hiyo sina tena muda na wewe sasa hivi.
Kelly, inawezekanaje mimi na tukamalizana kirahisi hivi? Kumbuka tuna mipango mingi sana tumeipanga. Alafu usitoshe mimi nakupenda sana Kelly. Alafu hata kilichokuwa kimetokea juzi, zile ni hasira tu. Unajua mimi timu yangu ikifungwa na kuwa na hasira za kijinga kijinga sana. Kwa hiyo naomba nivumilie na unisamee pia.
Sasa sikia nikwambie, ziwe ni hasira, ziwe ni furaha, mimi na wewe tushamalizana. Sitaki tena maongezi na wewe.
Kelly, naomba unisamee sana. Alafu jaribu kunipa nafasi nyingine tena. Usitoshe tayari una kiumbe changu tumboni. Sasa unaposema tuachane, kila mtu afanye mambo yake. Je, kuhusu kiumbe changu kinaishi vipi? Wakati mimi nimekuja kwako kuomba msamaha turudiane, ili niweze kuhudumia hicho kiumbe ambacho kiko tumboni.
Sikia nikwambie, kwako wewe hakuna jipya lolote. Kila siku maneno ni hayo hayo. Kabla sijatembea na wewe ulinipa ahadi nyingi sana, ila mwisho wa siku ziko wapi? Umezivunja. Kwa hiyo mimi sihitaji kusikia chochote. Alafu cha maana zaidi, au mengine naona tu kama unalopoka. Nimeshatembea tayari na Malesa.
Umetembea na Malesa? Kelly, mbona unaongea kitu cha kunichanganya sana kichwa changu? Hivi kwa nini ukumbuki mimi na wewe tuna ahadi ambayo tumezipanga kuhusu swala la Malesa? Yaani umetoka kwenye mchezo mpaka unakuja kufanya kweli? Ile mipango yetu ambayo tulikuwa tumepanga iko wapi?
Kwa sasa sihitaji tena kitu chochote kutoka kwako. Ulikuwa unanitumia ili pesa mfaidike mpate nyie. Sasa sikia nikwambie, sina tena huo muda. Yaani mimi na wewe nimeshamaliza. Labda kama kuna lingine tofauti na hili unaweza kuzungumza. Na kama hakuna, sihitaji tena mjadala na wewe.
Kelly.
Na, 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 na. Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Anaweza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika, na mie kwake ni.
Una tatizo gani?
Nilikuwa natembea ghafla kichwa kikaanza kuniuma.
Pole sana, ngoja nikakuchukulie maji ya kunywa. Vipi, hapo uko sawa? Ulikuwa unaelekea wapi?
Nimetokea Kibeberu. Nilitoka tu kutembea tembea, maana wazazi wangu hawapendi nitembee, wanapenda muda wote nikae ndani.
Oh, pole sana. Mara nyingine usipendelee kutoka peke yako. Kama wazazi wakuruhusu, ni heri ukawa unabaki nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa Gladi. Naitwa Gladi.
Oh, vipi? Unaweza kutembea peke yako?
Hapana, siwezi kwenda mwenyewe.
Vipi?
Hata hivyo pia sina marafiki. Kwa hiyo ningependa uwe rafiki yangu.
Pia sina marafiki.
Kwa hiyo ningependa uwe rafiki yangu.
Oh, usijali, nitakutafutia rafiki.
Ningependa uwe rafiki.
Usijali, rafiki.
Hapana, hata wewe unaweza ukawa rafiki yangu pia.
Oh. Yaani mimi ni mimi niwe rafiki yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niwe kweli. Sawa, tena nikusindikize.
Basi basi.
Oh la la la. Mm, mm. Nilishapita kwa mabonde, mito na milima, kwa mengi majeraha. Penzi linipa mazonge kwa kuikosa heshima na kunipa karaha. Leo ni kama ngekewa kukupata wewe, unanipa furaha na utamu tele, so usije nikata ukaniacha mwenyewe, ukanipa kicha kwa mapombe minilewe. Basi tulia kwenye moyo wangu.
Mwanangu, mimi nilikuwa sipo, nimesafiri. Ila nasikia ulikuja nyumbani, ulimkuta babako, babako ananiambia umekuja. Haya, niambie mwanangu, uko na shida gani? Au unaendelea vipi na mmeo? Maendeleo yenu kwenye ndoa?
Hakuna shida yote mama, mimi nilikuja tu kukusalimia.
Sikiliza mwanangu, kama kuna shida yote niambie. Unajua mimi ndo mama yako, afu mimi ndo mtu wako wa karibu. Kwa hiyo usiponiambia mimi, huna yote kumwambia. Kama kuna tatizo lolote niambie. Mimi ndo kama rafiki yako.
Ndiyo mama, ndoa yetu sisi iko vizuri, tuna hakuna shida yoyote.
Sasa mwanangu, kama una kitu kinakuumiza kwenye moyo, niambie mimi. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine? Mimi ndo msaada wako na nitakusaidia. Niambie tu mwanangu.
Mama, natamani nikwambie kila kitu, lakini kila nikitaka kuzungumza moyo wangu unaniuma sana. Lakini naona kwa sasa sio wakati mzuri kuzungumza mimi na wewe. Nitatafuta muda nije nyumbani tuzungumze zaidi.
Haya mwanangu, kwa sababu mimi ndo mamako, hutaki kuniambia na mimi ndo msiri wako wa kila kitu, kwa hata kwa kumwambia babako. Au ndo unakaa na vitu vyako kwenye moyo tu, siri yako. Basi sawa. Kwa sababu mimi ndo nimetoka safarini, hata kupumzika sijapumzika. Utakapopata muda utaniambia. Utakapopata tatizo lolote, uniambie tu. Siogope, sawa mwanangu? Siogope, sawa mwanangu.
Sawa mama.
Sawa mwanangu. Basi mimi naondoka. Sababu nina haraka.
Samahani brother, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Unahitaji msaada gani?
Kaka, dada yangu yupo anaumwa hapo.
Sina msaada mwingine bro, nilikuwa naomba unisaidie. Twende hata tukamchukue tukampeleke hata hospitali. Bro, nakuomba.
Mbona sikuelewi? Anaumwa nini?
Sielewi mimi mwenyewe, ni ghafla tu ametokea ameanguka bro. Nakuomba please.
Sawa, twende.
Twende brother.
Kabla tujambeba kumpeleka popote, natamani nijue ana matatizo gani.
Mimi mwenyewe sielewi kaka. Tulikuwa hapo nje. Mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu, lakini yeye alikuwa anapika. Ghafla tu nasikia mtu anapiga kelele na akaanguka chini. Haongei kitu chochote kama hivi unavyomuona. Muda wote amelala tu. Kwa hiyo sijui kuna kitu gani labda kinamsumbua. Sielewi kaka.
Sawa, na wazazi wenu wako wapi?
Mimi nipo tu hapa naishi na dada yangu. Wazazi wetu tayari walishafariki.
Hamna wazazi? Mbona mnaishi mazingira mazuri tu?
Baba na mama walivyofariki wametuachia hii nyumba. Ndio nipo mimi na dada yangu hapa tunaishi. Lakini tumekuwa na mitihani sana. Ndugu zetu kila siku wamekuwa wakitusumbua. Wanahitaji hii nyumba.
Lakini mmejaribu labda kwenda polisi?
Hapana, hatujaenda hata polisi kwa sababu kila tunapoenda ndugu zetu wana uwezo, kwa hiyo wamekuwa wakiwanyamazisha maaskari. Hapa nilipo mimi na dada yangu, muda wote ule tunaweza tukafukuzwa.
Sawa. Basi tumchukue tumpeleke hospitali. Naona hali yake ni mbaya sana.
Asante sana kaka.
Kelly Bushingo. Huenda leo ikawa ni siku nzuri, pia huenda ikawa ni bad day kwa upande wako. Kwa upande wangu mimi nina furaha na amani ya kumpata mtu ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha yangu. Unajua, nimejaribu kuongea kwa lugha nyepesi kuwa sikuhitaji humu ndani, umeshindwa kunielewa. Sasa yupo mwanamke ambaye namhitaji akae humu ndani, ndio huyu hapo namuona mbele yako.
Hivi Malesa, umefikia hatua ya kuniletea mwanamke ndani?
Unazungumzia kuhusu nini? Imefikia hatua gani mimi natembea na rafiki yako? Ndio unazungumzia kuhusu nini? Huyu ndo mwanamke ambaye nimechunguza tabia yake, nimeona ni sahihi kwa upande wangu, na nimejaribu kutumia kila lugha ya kwamba kwa sasa mimi sikuhitaji, lakini umeshindwa kunielewa. Sasa nimeamua kukuelekeza kwa vitendo.
Yaani Malesa, bora hata ungetoa mwanamke huko mbali. Yaani unaletea rafiki yangu humu ndani. Yaani umeamua kabisa kudeti na rafiki yangu. Hivi unajua mimi najisikiaje hapa? Ama kweli nimeamini marafiki sio kitu. Hivi wewe Rozi leo ni wa kunisaliti mimi? Yaani kabisa huna hata aibu, unakuja ndani kabisa, yani umetangulizana na Malesa. Hivi wewe ni mwanamke gani lakini Rozi? Mimi nimekukosea kitu gani? Kwa hiyo siku zote mimi nakufuata nje na kuelezea shida zangu kuhusu Malesa, kumbe ulikuwa unaniona mimi mfala tu, unaniona mimi mjinga.
Kelly, kwani usichoelewa ni nini? Kwa sasa mimi na Malesa ni mtu na mpenzi wake.
Labda nikuombe kitu kimoja. Naomba muandalie chakula mke wangu, mpenzi wangu, mwanamke ninayempenda kuliko wanawake wote. Baby, hiki ndio kitanda utakachokuwa unatumia. Sawa. Kelly, mimi nadhani wewe utakuwa unatupisha, utakuwa unalala chini.
Kwani Malesa mimi nimekukosea kitu gani? Nimekosea nini mpaka unanilipa hivi? Hivi Malesa upo serious kabisa? Yaani wewe na wewe mwanamke wako mlale kitandani, mimi nilale chini. Iko wapi heshima ya ndoa kwangu mimi?
We kama nani? We kama nani? Au unataka mimi nifanye maamuzi Magumu ambayo nitayafanya dunia nzima itanishangaa. Najaribu kutumia njia sahihi ya kuepukana na wewe. Usitake nifikie sehemu mbaya. Gela lahia. Sitaki kutumia lugha mbaya wala lugha chafu, ila gela lahia. Mpishe mpenzi wangu apumzike.
Sasa sikia nikwambie, wewe na huyu hawala yako tutabanana hapa hapa, sitoki humu ndani, nitalala hapa hapa na nitakula hapa hapa.
Na, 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 na. Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie, bila shaka mjue yaliyo kilio huenda.
Hivi Rose unanichukuliaje mimi? Yaani umetoka ulikotoka, umeambatana kabisa na mume wangu. Na unajua yule ni mume wangu mimi. Umekuja mpaka humu ndani. Na unafika hapa kabisa unajisifia wewe na Malesa ni wapenzi. Hivi ni kitu gani mimi nilichokukosea wewe? Au mimi nilikosea kuja kukuambia shida zangu humu ndani? Na kama ulikuwa hutaki kunisaidia toka mwanzo ungekataa. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hivi wewe ni mwanamke gani usiokuwa na aibu wewe? Hivi unadhani mimi huko nje jamii itanichukulia vipi? Yaani kabisa unaniweza, yaani umeamua kuja sasa mwenyewe, si ndio? Nakuuliza wewe.
Kelly, kumbuka wahenga walisema kizuri kula na nduguyo. Wewe umeshindwa kukitumia, acha wenzio tukitumia.
Wewe koma wewe, unaongea upuuzi gani huo? Kizuri gani hapo unachokiona? Kizuri gani? Na wahenga wewe hata wangekuwepo sasa hivi unachokiongea hapo wangekubaliana na wewe? Sikia nikwambie Rose. Yaani kabla sijafanya maamuzi yote ajabu, toka nje.
Usichokijua, Malesa alinifuata mimi, mimi sijamfuata Malesa. Sijui unanisikia? Kwa hiyo ukiona mpaka amenifuata mimi, jirekebishe mwanamke tabia zako. Alafu ukiendelea kuniletea mdomo mdomo sana, nitaambia mume wako kwamba una mimba ya jirani yako. Sawa? Kwa hiyo unapoongea fikiria hicho kimbo ulichokibeba hapo, mume wako akisikia kwamba una mimba tumboni afu sio ya kwake, itakuwaje?
Kwa hiyo wewe humu ndani umekuja kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Yaani bora hata angekuja mtu mwingine huko ningejua jinsi gani namkabili. Yaani wewe rafiki yangu kabisa wewe. Kila kitu changu mimi ni cha kwako wewe. Alafu leo unaniletea dharau mimi ndani kwangu kabisa. Rose, toka nje.
Humu ndani sitoki. Yaani iwe mvua, iwe jua, iwe masika, iwe kiangazi, sitoki.
Rose, toka nje.
Humu ndani sitoki.
Nimesema toka nje.
Hi, kumbe hunielewi? Unahisi natania? Nimekwambia sitoki.
Kumbe wewe unijui sana, ngoja nikuonyeshe.
Wewe unakuja ndani. Unaona vipi wewe, tutaona nakwambia. Yaani unataka wewe kuta mje.
Yaani wewe ni wakuja.
Nimefanya kama ulivyoniomba kukutembeza tembeza, na imani roho yako sasa itakuwa imefurahi.
Hapana, ningependa tuendelee kutembea zaidi. Kwani wewe umechoka?
Hapana, wala mimi sijachoka, ila mimi nikahisi wewe ndio umechoka.
Hapana, mimi napenda tuendelee kutembea zaidi. Mimi hata sijachoka, natamani niyajue mazingira yote.
Oh, sawa, mimi nitakutembeza kila wakati utakaonihitaji mpaka nihakikishe na furaha.
Alafu kingine nilisahau kuuliza jina lako. Unaitwa nani vile?
Oh, yaani ulisahau kabisa kuniuliza jina. Je, ulikuwa uniogopi?
Hapana.
Jina langu mimi naitwa Malesa.
Oh, wow, una jina zuri.
Asante.
Natamani nipajue kwako kwa sababu mimi na wewe tumeshakuwa marafiki. Nahitaji tuwe na ukaribu zaidi.
Kwa sasa ni mapema sana. Muda ukifika utapajua tunapoishi.
Malesa, mbona siko tayari unapajua? Kwa nini hutaki kwako nipajue?
Sawa. Nitakupeleka siku.
Unaniahidi kweli?
Ndio. I promise.
Basi natamani tuendelee kutembea tembea, univushe hapo kwenye maji, tutembee huko mbele zaidi.
Yaani unataka nikuvushe?
Ndio.
Sawa, njoo pande.
Karibu sana mama mtu. Mimi nilijua tu huwezi kukaa bila kuimisi mishindo yangu. Mimi tena kijini. Hili ndo geto la mentali. Yaani unaitwa utakuja. Licha ya ndombele nyingi ulizoongea, ila leo umeleta mwenyewe. Niambie sasa, tunaanzia chini au tunaanzia hapa kitandani?
Kimoja, leo nimekufuata hapa mara ya mwisho. Sitaji ukaribu na wewe, sitaji tena mahusiano na wewe. Nataka nitulie na mume wangu nijenge ndoa yangu. Na kubwa zaidi leo nileta hapa, nataka nitoe ujauzito. Sitaji tena ukaribu na wewe, yani sitaji kuhusiana na wewe chochote kile, sitaji.
Hivyo una akili timamu kweli? Unachokiongea kinakuingia akilini kweli? Sikiliza nikuelekeze. Mimba yangu mimi inaitwa mimba tasa, yaani mimba dume. Haitoki hata ufanyaje. Mimi shindo yangu mimi ilichanjiwa na mikoa kwetu huko Iringa. Sasa basi, nenda popote, angaika popote, hiyo mimba huwezi kutoa sehemu yoyote.
Sikia nikwambie wewe, yani usinitishe kwa lolote. Mimi msimamo wangu uko pale pale, mimba natoa na hakuna kitu kitanitokea, sijui umenielewa. Hizo mbombo zako zote unazoongea hapo naona kama unanipotezea muda. Sikia nikwambie, sitaji tena maneno yoyote zaidi ya haya. Naona unazidi tu kunichanganya akili yangu. Na huu mguu, ili ni onyo la mwisho. Sitakuja tena nikakaa chini nikaongea na wewe. Yaani na ukiniona popote pale, yaani uone kama yani umekutana na simba. Sijui unaelewa. Sitaki shobo na wewe wala sitaki kitu chochote na wewe. Fata maisha yako nifate maisha yangu. Yaani wewe mwanaume wewe. He.
Unajua nakuonea huruma sana. Mimi sitaki nikupoteze, unajua. Kwa sababu mimi najijua. Sisi watu wa Iringa ni watu wabaya sana. Cheza na vitu vyote, usicheze na kiumbe chetu.
Mimi nakitaka hicho kiumbe kilichokuwa tumboni, usiniletee masiala. Endapo utapoenda kufanya chochote kukitoa hicho kiumbe, utapoteza maisha. Na mimi bado nakupenda, sitaki upoteze maisha. Wewe uko tayari kupoteza maisha?
Kwa mishindo gani? Kama makosa niliyafanya mwanzo, sihitaji tena kurudia makosa mengine. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu. Sasa hivi ni mimi na mume wangu, usiniharibie ndoa yangu. Na hisi utakuwa umenielewa.
Gladness, muda wote niko hapa na kusubiri wewe. Umetoka wapi?
Kaka, nilitoka kutembea tembea tu nje kidogo.
Umetoka kutembea tembea?
Ndiyo.
Gladness, unatoka kutembea tembea kwa ruhusa ya nani? Hivi ni kitu gani ambacho unakosa humu ndani, Gladness?
Kaka, kuna muda mimi nahitaji uhuru, sio kila muda nitakaa tu ndani niangalie TV, nichezee simu. Kuna muda mimi nahitaji niende nje nikatembee tembee.
Gladness, my young sister, I know you very well. Hiyo tabia kutembea tembea umeanza wapi?
Brother, I just went out for a walk.
No, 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 Gladness. Hiyo tabia umeanza lini? Kila kitu unapata Gladness humu ndani.
I need freedom of being myself. I need to walk. I need to have friends. Why don't you let me to have my freedom of myself?
Hiyo tabia yako Gladness, ipo siku nitakuja kukunyosha. You are stupid. Go inside.
Malesa, yani kiufupi nikwambie kazi yako imenishinda, ni siwezi tena. Siwezi kuendelea na kazi yako.
Sasa mbona unataka kuondoka na hujakamilisha kazi yako?
Malesa, asubuhi ulipoondoka mke wako amenivamia na tukapigana. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kukaa pale nikimwangalia Kelly usoni. Malesa, ninapomtazama machoni nafsi yangu inanihukumu. Kitendo ninachokifanya Malesa ni kitendo kibaya sana, namfanyia ukatili. Kumbuka Kelly ni rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kelly kakupiga? Anawezaje kukupiga wakati mimi anipendi yule? Alikuwa ananiigizia mapenzi.
Malesa, kumbuka Kelly ni rafiki yangu. Watoka nitoke, ingia niingie. Kwa hiyo Malesa, ninapofanya kitendo kile mimi mwenyewe nafsi yangu inasononeka. Yaani kiufupi kazi yako siwezi, katafute mtu mwingine.
Lakini wewe uliniahidi kuwa utanisaidia. Lakini mbona kabla hajaondoka wewe ndo unaondoka? Wewe si uliniambia utasimama kunisaidia mpaka aondoke.
Siwezi kuendelea na drama zako. Kiufupi nimeshindwa kazi, siwezi.
Sawa. Kuna msaada mmoja nahitaji unisaidie. Najua wewe huwezi ukanipinga. Njoo nikunong'oneze.
Yaani wewe naye bwana, uishiwi maneno. Malesa, nakuonea sana Mungu.
Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika. Na mie kwake ni kama chambo, ni muda wowote akitaka kunimeza. Penzi letu la miaka miwili mitatu halijapitana, hatujakutana kimwili kimwili, sio kama jogoo pandi mtungini, huwa napandana, nikimuomba taki anachiti.
Mr. Monela.
Ndio brother.
Karibu sana rafiki yangu.
Shukran sana brother.
Kama tulivyozungumza mimi na wewe kuhusu swala la mdogo wangu Gladness, na nimeamua nikuite hapa ili uweze kunihakikishia zaidi, kwa sababu hili jambo Nilizungumza na wazazi, wazazi wakakubali, wakasema hakuna shida yoyote, wewe kama kaka mkubwa isimamie. Kwa hiyo mimi nachukua jukumu la kuweza kulisimamia. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa jambo moja rafiki yangu. Uko serious kweli kumuoa mdogo wangu Gladness?
Kwanza brother, nashukuru sana, na katika swala hili niko serious sana brother. Ndio maana nikachukua hatua ya kukutafuta na nikakwambia niko serious sana brother, nahitaji kumuoa.
Katika hilo na mimi nimefurahi kwa sababu mimi na wewe bwana tumetoka mbali sana. Familia yenu na familia yetu ni kama ndugu sasa. Kwa hiyo katika hili mimi sina shida yoyote, na nafurahi zaidi kwa sababu tunaenda kuunganisha undugu, unakuwa kama undugu wa damu sasa. Kwa hiyo katika hili mimi nikupongeze sana rafiki yangu. Tuko pamoja sana.
Asante sana brother.
Kabla sijasahau Mr. Monela, nataka kufahamu kwamba ili jambo unataka tulifanye kwa muda gani?
Hili jambo kwa sababu liko serious sana, nina uhitaji nalo sana, na natamani hata ingekuwa wiki hii, ila isipokuwa nataka nikaangalie kwanza bajeti, tuone utaratibu unakuwaje, alafu nitakujulisha vizuri.
Listen to me my brother. Swala la budget wala lisikupe shida. Sisi kwetu pesa it is a minor issue. Ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo swala la kugharamikia budget tutafanya wenyewe kwa sababu tunajiweza.
Nashukuru sana brother, na pia haina shida, imekaa vizuri, ila na sisi kuna namna tutawajibika brother. Naona kuna baadhi ya mambo yatanihitaji, kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa, kuna shida, ila usichelewe sana kwa sababu ni jambo ambalo tunataka lifanyike kwa haraka sana. Kwa hiyo endapo ukiona mmeshindwa, kuna changamoto fulani, sisi tutafunika funika, tutaclear clear tu, wala usijali.
Nashukuru brother.
Okay, tuko pamoja kaka. Karibu sana.
Nashukuru sana brother. Sasa wacha mimi niende, kuna majukumu naenda kuyatekeleza, ila kubwa zaidi naomba msalimie bwana.
Sawa, hakuna shida.
Asante sana.
Haya, tuko pamoja.
Kelly, kwenye maisha ya ndoa mwanamke ndo anashikilia kila kitu. Mimi nilijaribu kukuacha ushikilie usukani wa familia, lakini mwisho wa siku gari umeiendesha mpaka umeidondosha kwenye korongo. Sasa mimi nawezaje kuirudisha juu wakati tayari gari ishadumbukia kwenye korongo?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha kwamba kila ndoa ipo kwenye mikono ya mwanamke. Mwanamke ndo mwenye maamuzi ya kubaki na mume au kumpoteza mume. Mara nyingi sisi wanaume huwa sio waamuzi wa maamuzi ya familia. Na maana halisi ya kwenye ndoa ni mwanamke. Kelly, nilijaribu kukukabidhi kila kitu cha kwenye familia yangu, lakini mwisho wa siku umenishushia mzigo wa machozi na maumivu. Hivi unaweza kuniambia ni kosa gani nililokukosea kwenye maisha yako mpaka unilipe maumivu ambayo sijui hata naweza kuyashushia wapi?
Lakini mume wangu, mbona tukikaa chini tukiongea yanaisha tu?
Kelly, njia ya muongo na mnafiki ni mbaya, na ubaya mara nyingi huo unarudi, na ukirudi unarudi vibaya, unaweza ukalia mpaka machozi ya damu. Mimi kwa sasa hivi sidhani kama kuna chochote ambacho naweza nikakiweka kwenye akili yangu kuhusiana na hii ndoa. Ndio maana nilikwambia hapo awali, nikajaribu kutumia tu lugha nyepesi kwamba mimi na wewe, kwa sababu umenidanganya vya kutosha mpaka ikafikia tu unaongea na wanaume wengine na mimi nipo ndani. Je, wakati nimesafiri wewe ulikuwa unaishije hapa? Si ndo kabisa ulikuwa unaingiza wanaume? Kama tu Kama tumeshindwa kwa block hao watu wako, mwanaume wako anarudi.
Naomba unisamehe mume wangu. Sitarudia tena. Nimegundua makosa niliyofanya nyuma. Kamwe siwezi rudia tena.
Wewe mwanamke una roho mbaya sana. Una roho mbaya sana Keri. Na najuta kwenye maisha yangu kukutana na wewe. Wewe mwanamke gani? Huna hata shukurani. Mwanaume amekuchukua, amekuweka ndani. Ameficha aibu yako. Wewe ndo unaanza kumbebeshea aibu. Una akili timamu kweli Keri? Unajua mimi sio mtoto mdogo. Mimi na akili timamu. Je, unaweza kuniambia huo ujauzito ni wa nani?
Oh. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo.
Umeniita kaka, ulikuwa na shida gani?
Ya, ni kweli mdogo wangu, nimekuita. Kuna jambo nataka nikwambie. Saa hizi mdogo wangu Gladness umeshakuwa. Umri uliofikia ni umri wa kuolewa. Kwa hiyo kuna mtu amekuja anahitaji kukuoa.
Brother, I don't want to be married.
Nisikilize mdogo wangu Gladness. Kwa dunia sasa kuolewa ni bahati. Kwa hiyo kubali tu kuolewa.
But I don't like to be married now. I'm still young, brother.
No, my young sister Gladness. You are not young, but you are matured. So you have to be married.
I don't want to be interfered in my decisions.
Gladness, hii mtoto afu na shida kabisa ni saizi. Sasa whether you like or not, you will be in marriage in this year.
Karibu sana Malesa. Jisikie uko nyumbani kabisa. Yaani umetugaia msaada mkubwa kiasi cha kwamba yani sijui hata nikushukuru kwa kipi. Katika familia yetu tabasamu lilipotea, lakini Mungu amekuleta wewe kama Masihi kuja kutuokoa. Nashukuru sana.
Asante sana. Nafurahi kukutana na familia nzuri, tena yenye upendo, yenye furaha. Japokuwa inapitia changamoto, lakini ina amani.
Dakidoti anaitwa Malesa. Huyu ndio alotugaia msaada mpaka wewe kwa katika hali hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Malesa. Lakini pole sana, maana hali yako ilikuwa mbaya. Unaendeleaje lakini?
Uko sawa.
Uko vizuri. Vipi dawa amemaliza?
Hajamaliza bado, lakini ndo alikuwa anaendelea mwishoni mwishoni kumalizia.
Oh, pole. Pole sana binti. Unaitwa nani?
Naitwa Kidoti.
Oh, Kidoti. Lakini usoni sioni Kidoti.
Ni jina tu alonipa wazazi.
Basi sawa, nilisikia kwamba hamna wazazi. Nikupe pole sana. Pia hongera kwa ushujaa na kwa kuishi kwa kupendana. Kidoti, mimi nipo pamoja na nyinyi na kila gumu tutakuwa pamoja.
Nashukuru sana pia.
Jay, mimi niseme Nashukuru kuwafahamu. Naweza nikaacha nikaendelea na ratiba zingine.
Okay, vipi? Nikusindikize?
Njia naifahamu, naweza kufika, lakini kama una kazi sawa, twende unisindikize.
Mimi niko free sasa hivi. Tuondoke.
Basi sawa, mimi niwaache. Kidoti, mimi naenda.
Naam madam, nimefika.
Michael, naona sasa hivi tunaanza kuchezeana akili. Yaani nimekutuma kazi yangu kuifanya, lakini ukufanya hivyo. Eh? Alafu matokeo yake naona mtu anazidi kusurvey. Ni kwa nini?
Hapana madam, mimi kazi yako nilifanya kama ulivyoniagiza. Nilihakikisha nimemwekea sumu yule binti na nikahakikisha pia amekunywa, lakini sijajua ni nani ambaye amemuokoa.
Au Michael, tumeanza kuzoeana. Kumbuka mimi natumia pesa nyingi na nimeshamwaga damu nyingi kwa ajili ya yule nyumba. Alafu nakushangaa kajitu kadogo hata kajai mkononi unashindwa kukaua.
Sijajua, labda kuna mtu ambaye amemuokoa.
Michael, acha uongo. Mtu uliyompa sumu hawezi akawa na survive. Unataka kuniambia nani aliyemponya? Au pesa zangu nilizokupa hazikutosha?
Hapana, pesa ulionipa mimi ilinitosha, ila sijajua kuna mtu gani ambaye amehusika katika huu mchezo. Mimi nitahakikisha na ufuatilia mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili nijue ni nani aliyehusika katika huu mchezo.
Hakuna haja tena ya kufanya hiyo kazi, ila nataka nikupe kazi ya mwisho, na ukishindwa hapo Michael, tutaonana wabaya, nitachukua roho yako.
Kazi gani madam? Nipo tayari kufuata oda.
Sasa basi, yule binti tumwache, nataka uanze na yule kijana mdogo mwingine, namaanisha yule wa kiume.
Sasa unataka tumfanye nini?
Sasa Michael, kuna kitu gani kingine zaidi ya kutoa roho yake? Mimi nahitaji roho yake bana.